Ufaulu umeongezeka, na hasa baada ya rais wetu kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaenda shuleni bila ya kuwakwaza wazazi kwa kuwachangisha changisha fedha za hovyo hovyo kwenda shuleni. Lakini pia na ile ada ilikuwa inalipwa sekondari, ile baada ya kufutwa, tumeanza kuona idadi nzuri ya wanafunzi wamesajiliwa kwenda shule. Pelekeni watoto wenu shuleni. Sasa tuna uhakika wa mtoto wetu kusajiliwa bure, ataendelea kusoma bure na hakuna michango ya hovyo. Ile michango ya hovyo ile, rais amesema kwamba inawezekana michango hii walimu walikuwa wananunua chaki, kalamu, manila. Rais alichofanya anatoa bilioni 24 na milioni 500 kila mwezi ili kusambaza kwenye shule zetu zote za msingi pamoja na shule yenu ya msingi iliyoko hapa, kama iko ya sekondari, zote zinapata fedha. Wilaya hii ili kuwaondolea usumbufu wazazi, tumeleta fedha hiyo ambayo itakiwa nyinyi mchange jumla shilingi bilioni 2 na milioni 600 kwa shule za na upande wa sekondari. Katika kipindi chetu miaka mitatu tumeleta bilioni 1 milioni 822 elfu ili nyie wazazi hizo fedha zenu sasa mumhudumie mtoto, mumnunulie sare mtoto, hakikisha anakula vizuri, anavaa kiatu kizuri, anakwenda shule. Michango ile walimu wa shule zile na kamati za shule na bodi hakuna tena. Serikali inaleta fedha ili kuwawezesha walimu kufanya kazi yao vizuri kwa kununua chaki, kalamu na kila kitu.